Kilichowavutia watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kule ule utume wake, ni ile picha yake. Ukimuona tu basi we unaacha vyako vyote unashughulika na yeye, kwa sababu alijipamba namna ya kuwavuta watu kwa maumbile yake tu. Kila aliyokusudia kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kulifanya hilo kabla hajamuona, lakini akimuona anabadilisha muradi wake. Yule aliyosema, sijui inasemaje yale maneno, wa afdalu minka, anasemaje?
Hassan bin Thabit.
Wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa afdalu minka lam talidi nisa wa ahsanu minka.
Lam tara wa ajmalu minka lam talidin.
Nasema hivi kwa sababu naona mnalalalala. Sasa ili tuchangamke pamoja, kuna kitu kuzungumza kwa njia shirikishi. Hebu tusomeni wote zile beti zinasemaje?
Wa ajmalu lam tara qattu ain
Wa ajmalu minka lam tara qattu
wa ahsanu minka lam talid an-nisa khuliqta mubarra'an min kulli aibin qad khuliqta kama tasha.
wa ahsanu minka lam talidi. Twende mbele. Khulikta mubarra'an kaannaka. Huyu alipewa, aliahidiwa pesa. Wewe unajua wewe kusema mashairi na kutukana, maana kuna watu wanakuwa vitukani hodari. Sawa, tutakupa pesa tutukanie huyu atukanike. Rudini katika sababu ya maneno haya, tutukanie, na mzigo mkubwa akawekewa, akaahidiwa hilo na akawa yuko tayari, akajipanga kwa buhuri zake kumtusi nani?
Mtume Muhammad
Mtume sallallahu alayhi. Akawaambia, lakini kabla sijafanya hivyo niwekeni pahala ambapo mtu huyu anapita pita. Kwa hiyo mimi nitatizama nimtukane kuanzia nyele zake au mwendo wake au kitumbo chake, nipate picha hasa ya mtu huyu, taswiri, niende kwenye tasdik. Akaambiwa hapa upita pita sana huyu. Akakaa, kapita mara ya kwanza, kapita mara ya pili, kapita mara, ndo kafyatuka hivyo. Wa ajmalu minka lam tara qatu wa ahsanu minka lam talidi, mpaka mama yake yeye anaingia katika nisa.
lam tara
Khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka kad khuliqta, yani mzuri kukushinda wewe, jicho langu katu alijamuona.
min kulli
Mwema wa ahsan kukushinda wewe, hakuna mwanamke yoyote hata mamangu mimi alomzaa. Wewe umeumbwa hali ya kuwa ni mwenye kutakazwa na kila aibu, kila aibu. Sasa kaifanyie kazi hiyo kila kaannaka kad khulikta kama nini? Ni pambo aliyojipamba na kupambwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kazi yake ya ualimu, awavutie watu ili wafate kile anachotaka kuambia. Kwa hiyo awalu shay, kabla ya da'wa ya maneno kuna da'watul madhhariya. Unatokezaje mbele za watu? Your appearance.
appearance
Ukisema unasemaje? Misamiati yako, kucheka kwako, namna unavyobambanisha aya, hata ukilikuta ambalo hili ndilo hasa limeharibu, namna gani unaliondosha lile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenye anasema Anas bin Malik radhiallahu anhu aliokaa naye anasema, ma kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam la'anan wala fahashan
wala ta'an.
wa kana yaqulu inda al-ma'taba ma lahu tariba jaminu. Tumsalieni basi tena, tumsalie tena. Anasema nimekaa na mtu huyu hakuwa ni mwenye kulaani watu. Neno shika adabu yako alikutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka pumbavu alikutoka, na wala hakuwa yeye mwenyewe ni muovu. Kama mwanadamu huwa yakatokea mambo yakamkera akataka mtu kumlaumu, hasemi lile jambo waziwazi, anazungumza kwa kinaya. Malahu tariba jabinu, mtizameni ndugu yenu vipi, mbona Japa lake la uso limeingia vumbi, ndo kamuudhi huyo. Atoki na we punda, atoki hivyo. Kasimama katika membar, keshajaza aya zake na ameishika mikrofoni na watu wamemtolea macho na masikio wamemkunjulia, akaanza kuwatukana. Sallallahu alayhi wasallam hakuwa hivyo. Alikuwa ni mtu mwenye kunyumbulika vile alivyotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fabima rahmatin min Allah linta mbele, walau kunta fadlan ghalidha alqalbi lamfadlu min hawlik.
Linta lahum lamfadhu
Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu anaambia kwa sababu ya usababia kwa sababu ya rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, linta lahum. Maneno haya ukiyatizama kaya na matusi matusi kidogo, Walaini Kidaslamu sio matusi. Yani ni mtu uliokuwa una picha ya maji, ukiwekwa kwenye beseni lenye sura ya tumbo na wewe unaenea, ukiwekwa katika chombo chenye sura ya chupa na wewe unakaa vile, ukimwaga chini ndio linta lahum. Ni kwamba uko na kibaka, uko na mlevi, sasa uko na tumtaje malaya. Linta lahum. Mwalimu anatakiwa hivyo, asije kiualimu ualimu wake tu masaa yote, kwamba mimi najua na nisikilizeni, nayoyataka mimi ni haya, kwa sababu unababatiza. Sasa ndio anayoyataka Mungu katika Qur'ani na ndio anayataka Mtume sallallahu alayhi. Rudi kule katika yule mtu aliotoa pipe yake akakojoa msikitini, jambo dogo, ndio ingekuwa kichangani ile
Cover.
au Mtambani, sijui kumisikiti kama hiyo ipo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaona wale sasa, mwacheni amalize kwanza mziki wake. Akamaliza mtu ana yule akakunguta, kisha akamwambia nyinyi mliotaka kumpiga tieni maji pale. Pakatiwa maji msikitini. Jamani, haikuwa sebuleni kwa mtu, msikitini. Afdalul biqa'a fil ard, msikitini. Tena msikiti wa nani? Masjidun Nabawi sallallahu alaihi wasallam. Umetiwa mkojo na mtu, akaambia msimfanyie mambo hayo huyu bwana, kwanza mwacheni amalize, kwa sababu ile ni haja ya kimaumbile. Mkimsababishia akaukata ule mkojo atapata kensa, umalizike wote, apumue, kisha amalize, kisha nyie katieni maji. Baadaye akamwita, bwana, huku watu hawakojoi. Mwalimu, shekhe, unatakiwa uwe namna hiyo, hasa katika wakati uliokuwa nao. Nimalize.